الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, i'lamu barakallahu fikum annakum fi yawmin adhimin wa huwa yawmul jumu'ah. Tambueni enyi Waislamu kwamba siku ya leo mko ndani ya siku adhim ambayo ni siku ya Ijumaa. Na katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'ah, hakika katika masiku bora mnayoyaishi ni siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min as-salati fi, hivyo kithirisheni kuniswalia ndani ya siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani swala zenu hakika zinafikishwa kwangu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin ma dhakarahu adh-dhakiruna al-abrar وما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، kwa muda mfupi wa khutbatul Jumaa tupate fursa ya kukumbushana jambo moja kati ya mambo mingi tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hakika kufaulu kwa Muislamu uko katika kukifuata kitabu cha Allah azza wa jalla na maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna shaka kwamba tunaishi katika zama ambazo kuna vitu vingi vimetuzunguka Waislamu havitusaidii katika kuupeleka mbele Uislamu, havitusaidii katika kuyakuza maadili kwenye nafsi zetu na kwenye familia zetu. Hakika ni muda ambao tunatakiwa tushikane mikono, turudishane kwenye mafundisho sahihi tuliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dunia nzima, Tanzania na nje ya Tanzania, katika sehemu ambazo tunajilaumu na kila uchao tunaona hatufanyi vizuri, ni katika malezi ya watoto wetu. Leo inawezekana mzazi unajitahidi kulea, lakini mbali na jitihada zako, dunia nayo inafanya jitihada kumharibu mtoto wako, kumtoa mtoto wako katika mstari wa sawa, na huenda ikawa nguvu ya dunia Ni kubwa zaidi kuliko nguvu yako wewe mzazi, awe baba ama awe mama. Leo inafika wakati mzazi anajuta kuzaa. Inafika wakati mzazi anatamani lau ingekuwa mgumba asingezaa, maana amekuja kutahamaki, ana watoto ambao hawajui baba ni nani na heshima yake ni ipi, hawajui mama ni nani, nafasi yake ni ipi. Watoto ambao hawajali, wanaishi watakavyo, hawatambui heshima za wale wanaotakiwa kuwaheshimu, wala hawana maadili ambayo yameelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunalizungumza hili kwa kuwa ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Allah Azza wa Jalla ametuelekeza ndani ya Qur'an kwamba katika mambo ambayo tunatakiwa tuyasimamie ni pamoja na malezi ya watoto, kwani watoto ni mapambo katika mapambo ya dunia, lakini upande wa pili watoto ni mtihani. Allah Azza wa Jalla anatuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali pamoja na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Lakini ndani ya Qur'ani hiyo hiyo anatuambia innama amwalukum wa auladukum fitna, tambueni kwamba mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Allah anawatahini kupitia mali anazowapa, Allah anawatahini kupitia watoto anaowapa. Ni wangapi walikuwa na sifa nzuri kabla ya kuruzukiwa familia? Kwamba masha Allah, mtu fulani ni mcha Mungu, ni mtu wa kheri, ana hili ana lile, lakini baada ya kupata watoto ambao wamekosa maadili, wakaivunja mpaka heshima ya baba yao, wakaivunja heshima ya mama yao. Wazazi tunayo nafasi katika kuwalea watoto wetu, na lazima tusimamie malezi ya watoto wetu, la mahala. Ni jambo ambalo halikimbiliki, kwa sababu katika yale yanayowaathiri watoto ni pamoja na malezi ya wazazi. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani kama tuntiju albahimatu bahimatan jam'a hal tajiduna fiha min jad'a, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kila anayezaliwa yuladu ala alfitra, anazaliwa katika dini, anazaliwa katika iman, anazaliwa katika tauhid. Fa abawahu, kinachokuja kutokea ni wazazi wake wawili, ni walezi wake, yuhawidani, watamfanya kuwa ni Myahudi, au yunassirani, au watamfanya kuwa ni Mnasara, au yumajisani, au watamfanya kuwa ni Mmajusi. Mfano wa mtoto anavyozaliwa, anasema alayhi salatu wassalam, kama tuntiju albahimatu bahimatan jamaa, ni mfano wa mnyama anapozaa, anazaa mnyama aliyekamilika, masikio yake, miguu yake, mkia wake. Lakini anayekuja kumharibu mnyama ni yule mfugaji. Atamkata sikio aseme hii ni alama, atamkata mkia aseme hii ni alama, atamweka alama ya moto ili amjue, ndo anamharibu hivyo. Kadhalika mtoto anavyozaliwa, anazaliwa akiwa safi. Mlezi wa mtoto ndiye ambaye atamharibu kumtoa katika imani ya sawa, mstari wa sawa. Hakika mada ya malezi ni mada pana, lakini kwa muda huu mfupi angalau tuashirie mambo mawili matatu katika yale ya kuzingatiwa ambayo asa yakutusaidia tukafanikiwa katika malezi. Tunapoyazungumza haya, tusisahau kwamba wajibu wetu ni kusimamia kile tunachotakiwa kukisimamia. Ikitokea tofauti na tunavyotarajia, tunasema qaddara Allahu wama shaa faal, kwa sababu si kila anayesimamia yote anayetakiwa au anayotakiwa kuyasimamia anafanikiwa. Inawezekana ukapambana ukajitahidi, lakini mtoto akapinda. Na tunayo mifano mizuri ndani ya Qur'an, kisa cha Nabiiullah Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tamu taslim. Hatuna mashaka kwamba alikuwa ni mlezi mzuri, alikuwa ni baba mzuri, alikuwa ni mzazi mzuri, lakini katika watoto wake yupo mmoja aliyemkataa kwenye la ilaha illa Allah, Nabiiullah Nuh, ambaye alikaa na watu wake miaka 950 anawalingania katika tauhid, na wanawe anawalingania katika tauhid. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama.
Mwanawe alimkataa katika tauhid. Unafika wakati imetoka amri ya Allah azza wa jalla, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina, tengeneza ewe Nuh safina. Umefika wakati wa kuwaokoa waja wangu wema na kuwaangamiza wale walionikataa. Safina imekamilika. Allah azza wa jalla akampa amri mtumewe Nuh, wapakie katika safina hii na wapande wale waliokuamini tu. Mwanawe hakuwa ni muamini huyo mmoja katika wanawe wanne, lakini huruma ya baba ipo kwa mwana. Akamwambia, mwanangu, njoo upande katika safina, watakaobaki wataangamia. Hivi huyu mtoto anaweza kuyaelewa haya maneno kama alishindwa kuelewa alipokuwa analinganiwa katika tauhid? Anaweza kuamini kwamba kutatokea gharqa, kutatokea adhabu? Hawezi kuamini. Kwa hiyo Nuh kwa upole wa mzazi, mwanangu njoo upande, hali sio nzuri, watakaokuwa ndani ya safina ndio watakaosalimika. Qala saawi ila jabali ya'simuni min alma qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma almawj fakana min almughraqin. Mtoto akasema nitakwenda kwenye kilele cha jabali, maji hayafiki kule. Baba akasema, mwanangu, leo hakuna atakayesalimika zaidi ya yule ambaye ataingia kwenye hii safina, kwenye hili jahazi. Mawimbi yakazuia baina yao, mtoto akaangamia. Nabiullahi Nuh anaendelea kumlilia Allah azza wa jalla, ya Allah, mwanangu ni katika watu wangu na umeniahidi kwamba utaniokoa mimi na watu wangu. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Allah akamwambia Nuh, huyo si katika watu wako, matendo yake hayakuwa matendo mema, amekukanusha, amekukataa. Huyu ni mtoto wa nabii ambaye tunajua jinsi gani mitume wa Allah walivyokuwa wanasimamia maadili katika familia zao na katika jamii, lakini ambalo halijaandikwa na Allah haliwezi kutokea. Hili ni angalizo, lakini muhimu zaidi tufanye yale ambayo tunatakiwa tufanye, tukitaraji itakuwa ni sababu za watoto wetu kuwa ni watoto wema. Jambo la kwanza kati ya mambo mingi, ikhtiyaru az-zawjati as-salihah, kutafuta na kuchagua mke mwema. Huu ndio msingi wa kwanza wa kuitengeneza familia bora. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, tunkahu almar'atu li arba'in, kawaida mwanamke huolewa kwa mambo mane. Limaliha, sisi wanaume huangalia mali aliyonayo mwanamke. Walijamaliha, huangalia pia uzuri wake. Walihasabiha, na sifa nzuri zilizopo kwenye huo ukoo na hiyo familia. Walidiniha, lakini pia watu huangalia dini. Ni yapi maelekezo ya sheria, kipaumbele ni kipi? Faqala alayhi salatu wassalam, fadhfar bidhati din taribat yadak, wewe jinyakulie mwanamke mwenye dini, la sivyo utakuwa umeula wachuya. Fadhfar bidhati din taribat yadak. Anasema alayhi salatu wassalam, man razaqahu Allahu imra'atan saliha faqad a'anahu ala shatri dini falyattaqillaha fi shatri albaqi. Yoyote ambaye Allah atamruzuku mke mwema, hakika Allah amemsaidia kwenye nusu ya dini yake, ajitahidi kwenye nusu iliyosalia. Waarabu wana maneno yao mazuri wanayasema, al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mwanamke ni chuo, na ndio chuo cha kwanza. Ukimpata mwanamke mzuri, hakika unaandaa jamii nzuri. Tusipokuwa makini katika kuchagua wake wema na wale ambao tumechelewa, tusipokuwa makini katika kuwafunza wake zetu maadili, hakika mkeo atakuwa ndio wa kwanza kumharibu mtoto wako. Na hili tunaliona jamani, hasa kwa watoto wa kike. Katika wanaosaidia kuwaharibu watoto wa kike ni wake zetu. Kina mama mtaniwia radhi, lakini huu ni ukweli. Mke anajua kwamba binti yake ana mwanamme, anazini naye na huenda mpaka amepewa ujauzito. Anamwambia, chunga mwanangu, baba yako akijua. Mke huyo?
Baba yako akijua alivyokuwa mkali atakukata masikio. Hivi kwa mwanamke mwenye maadili anayasema haya maneno? Bali yeye atakuwa msimamizi wa mabinti zake na watoto wake kwa ujumla. Lakini leo mtoto wa kike na mama wanashirikiana. Mama, leo natoka nitarudi saa 4 hivi, niwekee funguo dirishani. Na kuwekea, lakini ukija fungua mlango polepole, manake muda huo baba yako anakuwa hajalala vizuri. Mtoto anakwenda anarudi, anachukua funguo alipoafikiana na mama. Kuna jambo nimelishuhudia kwa macho yangu, sio kubwa hivyo, lakini ni baya. Nikiwa kwa kinyozi nataka kupunguza uzito wa kichwa, akaja mwanamama mmoja wa Kiislamu, anamkabidhi mtoto wake kwa kinyozi, anamwambia kinyozi, mnyoe mwanangu kiduku kinachoeleweka, usije ukamnyoa kama wanavyonyoa mashehe hawa. Mwanamama wa Kiislamu, mnyoe mwanangu kiduku, usimnyoe minyoo ya kizee. Nywele zimefanana, haijulikani za juu ni zipi, za chini ni zipi. Sitaki yafanane na mashehe kwenye nywele zake hizi. Piga panki nzuri. Ni mwanamama wa Kiislamu. Hili ni dogo la panki, lakini kama ana ujasiri huu, kuna vitu vingapi ataviharibu katika nyumba yako? Ikhtiyaru azawjati saliha, hakika mwanamke mwema ni msaada mkubwa sana katika malezi. Rudi katika historia kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na jinsi wake wa mtume walivyolelewa, lakini pia wanawake wa kisahaba jinsi walivyokuwa msaada katika nyumba zao, ili nyumba iishi maisha ya halali. Ilikuwa ni kawaida yao wanawake hao, waume zao wanapotoka kwenda kwenye fantashiru na kutafuta riziki, wanawaambia ittaqillaha fina fa innana naqdiru an nasbira ala aljuu' wala naqdiru an nasbira ala shiddati an-nar wa harriha. Baba unaenda kutafuta riziki, chunga sana usituletee riziki ya haramu, kwani sisi tunaweza kuvumilia njaa, lakini hatuwezi kuvumilia ukali wa moto wa Jahannam. Wanawake hawa wa zama hizi, ukiwa kilaza unasikia toka kapambane, wenzako wanapambana. Ukifuatilia wenzangu wanapambana kwenye nini? Kumbe vitu vya haramu. Nasalullah salama. Azawjatu saliha ni nguzo katika nguzo za kuitengeneza familia, katika nguzo za kuitengeneza nyumba. Al-amru thani, jambo la pili ni kuwalinda watoto wako kwa dua zile tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dua jamani, ina athari kubwa sana katika kuharibu na ina athari kubwa sana katika kutengeneza. Miongoni mwa watu ambao dua zao zimepewa heshima ni pamoja na mzazi, dua anayomwombea mtoto wake. Qala alayhi salatu wassalam, thalathu da'awatun mustajabatun la shakka fihinna, dua za watu wa aina tatu zinajibiwa bila shaka. Katika hizo akasema wa da'watul walidi liwaladihi, na dua nzuri ambayo mzazi anaiomba kumwombea mwanawe. Wa fi riwaya wa da'watul walidi ala waladihi, na pia dua mbaya ya mzazi anayoiomba kumwombea mwanawe, Allah anaitikia. Kuna watoto wamepinda, tuliwapindisha kwa ndimi zetu. Amekukasirisha, unamlani, bora ningezaa jiwe kuliko kuzaa wewe, Mungu akulani. Dua ya mzazi inafika, na huenda huyo mtoto akaishi maisha magumu baadaye. Unajiuliza, karogwa na nani? Ulimroga kwa ulimi wako, kwa dua yako. Tunatambua kisa cha Juraij. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, hawajazungumza utotoni isipokuwa watu watatu. Miongoni mwa hao watatu ni sahibu Juraij, jamaa yake Juraij. Juraij kwa mukhtasar alikuwa ni mja mwema aliyeishi zama hizo za Banu Israili. Ilifika wakati akajitenga na watu, akatengeneza kibanda chake ili afanye ibada kwa uhuru. Siku moja ametembelewa na mama yake akiwa anasali swala za sunna. Mama yake akamwita Juraij. Juraij akajishauri ndani ya swala, nimuitikie mama au niendelee kusema na Mungu wangu? Akaona niendelee na swala, hajamuitikia mama yake.
Na katika sala za sunna unapoitwa na mzazi, bora uvunje swala umsikilize mzazi. Siku ya pili mama akaja, likatokea lile lile. Siku ya tatu mama akaja, likatokea lile lile. Mama akakasirika, akasema Allahumma la tumithu hatta yara wujuha almumisat, ewe Allah usimuondoshe katika dunia Juraij mpaka umpe mtihani wa kuangalia nyuso za wazinifu. Dua ya mama, dua kali. Yakapita masiku, yakatokea aliyotokea, watu wakapanga kumfitini Juraij. Wakaona fitna nzuri ni kumtahini kwa mwanamke. Akatafutwa mwanamke mzuri, akaambiwa kamshawishi Juraij mpaka azini na wewe. Mwanamke kajitahidi, lakini Juraij Allah kampa thabati, hajateleza. Mwanamke akasema hapana, lazima nifanikishe hii mission. Akamtafuta bwana mmoja mchunga mbuzi, akazini naye, akabeba ujauzito, akazaa na mtoto. Akarudi kule alikotumwa, jamani, yeye nimefanikiwa, nimetembea na Juraij na mtoto ndio huyu hapa. Kundi la watu likatoka likaenda kwenye kibanda cha Juraij, wakakivunja, wakaanza kumpiga. Kulikoni? Juraij anahoji, jamani, kulikoni? Wakasema, kulikoni, unajifanya mcha Mungu wakati umemzalisha huyu mwanamke bila ya ndoa? Yuko wapi? Huyu hapa. Akasema, tafadhalini, naombeni kidogo na mimi nifanye mawili matatu. Mama, njoo na mtoto wako. Jamani, niruhusuni ni swali rak'atain. Akaswali raka mbili, kisha akashika kichwa cha yule mtoto akamwambia, man abuk, baba yako ni nani? Mtoto akasema, fulanu ni rai, ni fulani ambaye ni mchungaji. Haki imekuja kubainika, lakini tayari mtihani alishaupitia, tayari amedhalilika. Bidua iman, bidua imama, kwa dua mbaya aliyoombewa na mama yake. Ndio maana wazazi tutumie fursa ya kuwaombea kheri, mafanikio watoto wetu. Hata kama mtoto kapinda, muombee aongoke. Hata kama hakuheshimu, hiyo ni damu yako, na nasaba huwa haikatiki, ikithibiti imethibiti. Mlilie Allah azza wa jalla, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye kesi za dua za kuwaombea watoto wetu kaanzia mbali sana, tangu kwenye mchakato wa kuwatafuta, hajapatikana ndio anatafutwa. Akasema wakati unatafuta, tafuta kwa dua. Qala alayhi salatu wassalam, idha ata ahadukum ahlahu faqala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lam yadhurruhu ash-shaytanu abada. Mmoja wenu anapokutana na mwandaniwe aseme haya maneno, bismillahi allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Anasema alayhi salatu wasalam, kwa dua hii kama Allah atajalia mtoto kwenye hayo makutano, lan yadhurruhu ash-shaytanu abada, mtoto huyo hatadhuriwa na shaytan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله، kwa kuhitimisha, maana muda tayari hauniruhusu, nimalizie na jambo la tatu katika mengi ambayo ni nguzo za kuzingatiwa kwenye malezi. Jambo la tatu, ta'limu al-auladi wa ta'dibuhum, kuwafunza elimu watoto na kuwafunza adabu. Na tunaposema elimu ni ile ya kumtambua Allah azza wa jalla, ndio kipaumbele. Hizi nyingine zinakuja ziada.
Tunaposema elimu ni ya kumtambua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaposema elimu ni ile ambayo itamsaidia awe na maadili mema, awe na maadili mazuri, ajue katika jamii naishi na nani na natakiwa niishi nao vipi. Kabla ya usomi kuna utu. Msomi ambaye hana utu hakuna thamani ya elimu alionayo. Msomi ambaye anajigamba kwa nyaraka alizobeba, vyeti alivyonavyo, lakini hana hata harufu ya adabu, laisa fi ilmihi khair, katika elimu yake hakuna khairi. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi za watu wenu kutokana na moto. Anasema Ali ibn Abi Talib, ai maana ya aya, allimuhum waadibuhum, wafundisheni na wafundisheni vile vile adabu. Mwanao kuanzia kichanga, yeye na sekula na sekula na yeye. Tena tunatumia gharama kubwa kutengeneza wasomi wa upande huo, lakini ma'al asafi shadid, inawezekana mwanao amemaliza mpaka degree lakini hawezi kusoma suratul Fatiha. Umetoa mali, umepoteza mali. Li ayi faida? Yani kwa faida gani? Kama umeandaa mtoto wa sampuli hii, atajua wewe baba nani, atajua heshima yako ni ipi, nafasi yako ni ipi. Hawa ndio watoto ambao tukizeeka wanatupeleka kwenye nyumba za kulelea wazee. Kwa ile gari aliyoinunua kwa hela ya ada uliyomlipia, pick up anakuweka nyuma na godoro lako, anakupeleka nyumba ya wazee. Anasema my daddy, sina muda wa kukulea, niko busy. Ant leo ni wazee wangapi wanatoka machozi ya uchungu, nyoyo zao zinawaka moto kwa udhia wanaofanyiwa na watoto wao, wa kuwazaa, wa kuwalea, wa kuwasomesha. Anayekosa dini ndio yule ambaye akiona una uwezo, una mali, anaangalia namna ufe haraka ili aweze kuhodhi mali zako. Maana ushamfundisha jinsi ya kusimamia mali, Ushamfundisha jinsi ya kuendesha miradi, lakini hujamfundisha wewe nafasi yako ni ipi katika maisha yake. Hujamfundisha kwamba hawezi kufanikiwa kama hajaitambua nafasi ya mzazi wake. Haya yanafundishwa wapi? Ni katika misikiti, ni katika madaris, zile sehemu ambazo lau utaambiwa mwanao anatakiwa asome kwa mwezi uchangie shilingi 10,000, unakuwa mkali. Mnauza dini. Mashekhe mmekuwa watu wa maslahi, dini imekuwa biashara. Khalas, usifanye biashara na sisi. Kafanye biashara pale ambapo unaona ni sahihi kufanya biashara, lakini usije kutusimulia kitakachokuja kukufika. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعنا معهم إلى يوم القيامة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.